Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni mwendelezo wa mada yetu ya ihsani, kwamba ni katika dini. Ihsani imegawika, ndugu zangu Waislamu. Kigawanyo cha kwanza, al-ihsanu fi babil ibadati, ihsani katika mlango wa ibada. Ndani ya ibada pia kuna ihsani, nayo an tuadda al-ibadata ayyan kana nauha, ni kutekelezwa ibada kwa aina yake yoyote ile ya ibada, min salatin, kunako sala, au siyamin, au funga, au hajjin, au hija, au ghairiha, au isiyokuwa hizo zilizotajwa, yoyote ile, adaan sahiha, itekelezwe kwa usawa. Hiyo ndo ihsani katika ibada. Bistikmali shurutiha, kwa kukamilisha sharti zote za ibada, wa arkaniha, na nguzo zote za ibada, wastifai sunaniha wa adabiha, na kuzitekeleza suna zake na adabu za ibada. Kufanya hivyo utakuwa umefanya ihsani ndani ya ibada. Wa hadha, na hili, ma la yatimu lilabdi illa idha kana hala adaihi lilibada yastaghriqu fi shuurin qawiyin bimuraqabati llahi azza wa jalla. Hili halitimii kwa mja yoyote isipokuwa pale atakapokuwa hali ya kuitekeleza ile ibada zinazama hisia zake zote kwa nguvu, kwa kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, hatta lakaannahu yarahu ta'ala, hata ikafika mahala kana kwamba yeye anamuona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala dhahiri shahir, wa yushahiduhu, na anamshuhudilia. Yani hisia zako zinazama kiasi kwamba wamuona kana kwamba wamuona Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbele yako, au alal aqalli, au kwa uchache, yushiru nafsahu, anaihisisha nafsi yake, bi anna Allaha ta'ala, kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, muttali'un alayhi nadhirun ilayhi, anamchungulia pale alipo, anamwangalia, anamcheki kwa umakini. Yani anaihisisha nafsi yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala pale alipo yuko naye. Fabihadha wahdahu, basi na kwa hili peke yake, yumkinuhu an yuhsina ibadatahu wa yutqinaha, inamwezesha mtu kuifanya uzuri ibada yake na kuifanya katika hali iliyokuwa ya sawa. Fayati biha ala alwajhi almatlub, anaileta ibada yake hiyo katika sura itakiwayo, sura iliyokuwa njema, wa surati lkamilati laha, na sura iliyokamilika kwa ibada hiyo. Wa hadha, na hili, ma arshada ilayhi rasul fi qawlihi, ni lile aliyotuongoza nalo Mtume pale aliposema, al-ihsanu, ihsani, an taabuda Allaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wamuona wewe. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, fa innahu yaraka, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Hii ndo ihsani yenyewe, bali ndio mama wa ihsani, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wamuona, na ikiwa wewe haumuoni, basi elewa Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Hivyo ndugu zangu, usia wangu, tuache kuwa matapeli ndani ya ibada, watu wafanya ughushi ndani ya ibada. Tutulize mioyo yetu, nafsi zetu, tuifanye ibada katika sura ambayo italeta faida kwetu hapa duniani, lakini zaidi baada ya kufa kwetu. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.